Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amani ya Mwenyezi Mungu, rehma, baraka na utukufu wake ziwe pamoja na wewe ndugu yangu unayenifuatilia na kunitizama hivi sasa. Kipindi hewani ni athari za majini, uchawi kwa mujibu wa Biblia na Qur'an pamoja na suluhisho lake. Katika kipindi hiki tutaangazia kwa kutizama athari zitokanazo na viumbe mashaitani wa kijini pamoja na uchawi. Lakini pia tutaangalia ithbat au uthibitisho kwa mujibu wa Biblia na Qur'an. La pili na mwisho tutaangalia suluhisho lake. Kwa nini tunataka tuzungumzie haya? Tunataka tuzungumzie haya lengo kuitanabahisha jamii iwe na uelewa mpana juu ya matatizo haya ambayo yanaikabili jamii, wanawake kwa wanaume, wakubwa kwa wadogo. Na kwa namna moja ama nyingine kuna dhana tofauti ambayo imejitokeza na baadhi ya watu wanaitizama tofauti juu ya matatizo haya na athari zitokanazo na uchawi na majini. Kuna watu wao kupitia imani yake tu anaamini hakuna uchawi, na ndio hapo utakuta mtu ni rahisi kusema kwamba ukiamini uchawi basi utapata madhara, lakini usipoamini uchawi hakuna madhara. Sasa hii kauli inaweza kuwa ni kauli ambayo ipo kimakosa. Ukiamini uchawi utapata madhara, na usipoamini uchawi hutapata madhara. Mkusudia wa kauli hii anakuwa anamaanisha kwamba mtu ukiamini kwamba uchawi upo ndio utaweza kupata matatizo, lakini ukiamini hakuna huwezi kupata matatizo. Hii kauli hii ipo kimakosa, na usahihi wake ni kwamba uchawi upo na kila mmoja anapaswa kuamini hilo kwamba upo, ila kinachokatazwa ni kuamini ya kuwa mambo yako, shida zako na matatizo yako suluhisho lake lipo katika uchawi. Ili kuweka dhamira hii, dhana hii iwe sawa sawa, tupate dhana ambayo iliyokuwa sahihi. Ufuatane na mimi katika kipindi hiki mwanzo mpaka mwisho, ambapo nitakupatia maelezo ya kinifu yatakayoweza kukutosheleza. Lakini pia kuna watu wamenasibisha uchawi, kuna watu wamenasibisha majini, wakaunasibisha na Uislamu, wakanasibisha na Qur'an. Watu wakaitizama katika jicho lingine Qur'an, wakasema ya kwamba Qur'an pengine ni kitabu cha majini, Qur'an ni kitabu cha uchawi. Lakini leo mimi niko pamoja na wewe, nataka nikuendee sambamba, nikuonyeshe hivi vitabu vyote Qur'ani pamoja na Biblia, namna ambavyo vinavyoweza kutambua uwepo wa uchawi pamoja na majini katika dunia hii. Na tutaangalia madhara yake uchawi huu na mashetani wa kijini uwepo katika ulimwengu. Tutaangalia madhara yake, namna watu wanapopata madhara, alafu mwisho tutatizama matibabu yake. Vipi kama mimi na wewe au fulani ameathirika na athari za matatizo haya, basi tunaweza kumsaidia. Kwa hivyo basi nitakuwa na sehemu tatu katika kipindi changu hiki cha dakika hizi 40. Nitakuwa na sehemu tatu. Sehemu ya kwanza nitazungumzia uwepo wa athari hizi za majini pamoja na uchawi katika dunia toka zamani, lakini pia nitazungumzia madhara yake, madhara yake ambayo yameshajitokeza, yamewahi kujitokeza na sasa yanajitokeza, na mwisho nitazungumzia matibabu yake. Kwa hivyo katika kipindi hiki tutakwenda kuyatizama hayo ili mradi kila mmoja apate kuwa na mwangaza uliokuwa sahihi. Tutaangalia, je, ni kweli kuna uhusiano kati ya uchawi na majini pamoja na Qur'an, kuiondosha dhana na dhamira iliyokumba jamii katika kipindi hiki cha sasa. Muda wote katika kipindi hiki utakuwa nami ndugu yako, jina langu ninaitwa Dr. Hud Hud. Lakini pia inawezekana ukawa na maswali ya kuniuliza kwa wakati mwingine, wakati wote. Na kupatia nambari yangu ya simu ambayo inapita chini katika screen yako hapo. Nambari yangu ya simu ni 0657 990 471. Nambari hii pia ni nambari ya WhatsApp, unaweza kunitumia message online nikakujibu, na kwa swali ama jambo lolote ukahitaji kulifahamu kutoka kwangu unaweza kujifunza. Katika ukurasa wangu wa Facebook utanipata kwa jina la Dr. Hud Hud, kadhalika Instagram, lakini unaweza kunitumia kupitia email yangu ambayo ni jitihadatv@gmail.com. Tujaribu kuanza na hii sehemu ya kwanza, kuwa karibu kunisikiliza kwa makini uweze kuyatambua na kuyafahamu haya kwa urefu zaidi. Kama nilivyotangulia kusema, kitu cha kwanza kabisa ambacho tutaanza nacho ni uwepo wa athari za uchawi na majini katika ulimwengu.
Ndugu yangu mpenzi mtazamaji, wewe ni Muislamu au wewe si Muislamu, wewe ni mwanamke au wewe ni mwanamume ambao unanifuatilia, lazima ufahamu ya kwamba tunapozungumzia uchawi, tunapozungumzia majini, kwanza tunazungumzia uchawi, tunazungumzia kitu gani? Tunapozungumzia uchawi, tunazungumzia ni aina ya matendo ambayo mwanadamu huyafanya. Matendo yale yanakuwa na munasaba na sheitan. Yani sheitan anakuwa na ushirikiano na binadamu. Binadamu anapotengeneza ushirikiano na sheitan ili kukamilisha jambo fulani ambalo jambo lile linaleta athari kwa mtu mwingine au kwa kitu kingine, kitu kile huitwa uchawi. Katika watu wa fani wanasema asihru, yani uchawi katika lugha ya Kiarabu ambayo imeitwa sihru, yani uchawi ni kukibadili kitu kutoka katika hakika yake au katika taswira yake ya mwanzo. Kama vile mchawi anaweza kubadilisha kitu cha haki kikaonekana katika sura ya batili au kitu cha batili kikaonekana katika sura ya haki. Na ameitwa mchawi kwa sababu ana uwezo wa kuibadilisha afya ya mwanadamu iliyokuwa njema ikawa na maradhi. Yani ana uwezo wa kukutia maradhi kutoka katika afya yako iliyokuwa njema, hii ikaitwa ni uchawi katika mambo ya kilugha. Lakini kwa haraka na tafsiri ambayo kila mtu anaweza kuielewa, tunapozungumzia uchawi tunamaanisha ni kazi ya kiutendaji ambayo inaweza ikahusisha matendo au ikahusisha maneno, yani mambo ambayo mtu anaweza kuyafanya au kuyasema au kuyatenda, lakini mambo yale ikawa ushirikiano wake ni yeye na mashaitani, kisha akatengeneza kitu ambacho kinaweza kwenda kuleta madhara katika sehemu moja ama nyingine, kinaweza kuleta madhara katika mtu fulani au mtu fulani. Kazi hii huitwa uchawi. Lakini tunapozungumzia majini tunamaanisha nini? Tunapozungumzia majini tunamaanisha aina ya viumbe ambao wameumbwa na Mwenyezi Mungu. Ukitizama kwa mujibu wa vitabu vya Kiislamu, majini ni viumbe ambao wameumbwa kabla ya uwepo wa mwanadamu na walikuwepo katika ulimwengu huu. Majini hao wakifanya maisha yao kama vile wanadamu tunavyofanya maisha yetu sasa, lakini baadaye wakakaidi amri ya Mwenyezi Mungu. Hivyo basi kwa kitendo kile Mwenyezi Mungu akaleta madhara na kuangamiza, lakini baadaye waliendelea kubakia wengine ambao bado wanaleta athari kubwa katika maisha yetu. Quran katika Suratul Jinni Mwenyezi Mungu anasema wama khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun, sikuumba majini na watu kwa lengo lingine isipokuwa waweze kuniabudu mimi. Viumbe hawa walikuwepo duniani na wapo duniani kabla yetu sisi binadamu, na wanatuletea madhara katika namna moja ama nyingine. Hawa ndio majini na huu ndio uchawi. Na majini ni viumbe ambao wana tofauti kubwa na sisi binadamu. Tofauti ya kwanza, wao wanatuona sisi katika mizunguko ya maisha tunayoishi, lakini sisi hatuwaoni wao. Lakini pia jambo la pili, hao majini wana uwezo wa nguvu kubwa na masafa ya kusafiri tofauti na sisi binadamu. Mimi na wewe tunapohitaji kusafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, tutatumia miguu kutembea tukiwa tunaonekana tunachoka, lakini pia tutatumia usafiri kama magari, ndege, baiskeli ama pikipiki ama usafiri wa namna nyingine. Lakini wao majini katika hivi vyote ambavyo wanavifanya au katika safari zao hawana haja ya kuweza kutumia usafiri wa magari kama sisi tunavyofanya, hawana haja ya kuweza kutumia usafiri wa pikipiki kama sisi tunavyofanya, bali wao wana uwezo binafsi ambao Mwenyezi Mungu amewaumbia, na uwezo ule ambao Mwenyezi Mungu amewaumbia ndio unaweza kuwafikisha mahala popote wanapokwenda kwa kutumia kitu chochote kwa nafasi yoyote na wakati wote, wanafika mahala popote wanapotoka. Inawezekana mimi na wewe tukahitaji kusafiri kutoka Dar es Salaam tunaelekea labda Singida au tunaelekea Kigoma, Mwanza, Shinyanga au Bukoba. Utalazimika kwenda labda Ubungo bus terminal, unakwenda kukata tiketi, then kesho asubuhi unaondoka na gari kutoka saa 12 ya asubuhi mpaka saa 12 ya jioni upo barabarani katika gari unafanya safari ya kuelekea mkoa mwingine. Lakini yeye jini anapotaka kusafiri hatumii hivyo vigezo unavyofanya wewe, anaweza kwenda katika mwendo wa sekunde au mwendo wa dakika, amekwenda na amefika. Hiyo ni miongoni mwa tofauti kubwa ambayo tunayo baina yetu sisi na majini. Lakini tofauti nyingine, majini hawa wamegawanyika katika sehemu kubwa tatu. Sehemu ya kwanza, wako majini hufanya movement Kama mimi na wewe tunavyofanya, wenye silka na maumbile kama tuliokuwa na mimi na wewe, yani wenye kutembea kwa miguu duniani, wanatembea kuhama sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini pia wako majini ambao wenye maumbile kama ya nyoka, yani viumbe wasiokuwa na miguu, wao hufanya movement kwa kutumia matumbo kama unavyomwona nyoka anatembea pasina miguu, na ndivyo wako majini wa design hiyo. Lakini pia wako wengine ambao wao ni jamii atayara, ambao wao wanapaa na kuruka, na hao wanambawa wanaruka kama unavyoona ndege wakiruka katika namna moja ama namna nyingine. Hawa ni viumbe ambao tuko nao katika maisha. Wamekuwa wakileta athari nyingi sana katika maisha yetu katika nyakati za leo, na hii ikawafanya watu waathirika wakawa na kila mmoja na tafsiri yake, kila mmoja akawa na tafsiri yake na asielewe nini uhalisia kuhusiana na uchawi, nini uhalisia kuhusiana na majini. Katika sehemu hii ya kwanza tunazungumzia uwepo wa vitu hivi. Kitu cha kwanza nataka nikuaminishe wewe ndugu yangu unayenitizama, unatakiwa uamini ya kwamba duniani mashaitani wa kijini wapo. Unatakiwa uamini duniani uchawi upo. Maana yake uamini usiamini, lakini uchawi upo na unaweza kukuathiri ikiwa unaamini upo, inaweza kukuathiri ikiwa unaamini haupo. Maanake kama uchawi ni kazi ya mtu anaifanya kwa ajili ya kumwathiri mwingine, maana yake tunazungumzia uadui. Uadui upo, ni sawasawa na mtu uamini uadui upo, utakuwepo. Ni sawasawa na mtu uamini uadui hakuna, lakini uadui bado upo. Watu wanaokuchukia na wanaokupenda wapo. Wale wanaokuchukia wanaweza kuletea madhara katika namna moja ama nyingine, na miongoni mwao wanaweza kufanya amali hii ya kishaitani, amali hii ya kichawi, kukuletea madhara katika mwili wako na wakakufanyia ubaya bila ya wewe mwenyewe kutambua kwamba umefanyiwa uchawi, na kisha baadaye madhara yake yakawa ni makubwa sana. Sasa lazima uamini. Sasa wewe ambaye unasema kwamba uchawi ukiamini upo ndio utakuletea madhara, imani yako ni potofu. Kwanza lazima uamini kwamba uchawi upo, na wale ambao wanaunasibisha uchawi na Uislamu wananasibisha labda majini na Qur'an, kwa sababu Qur'ani tu imeyataja majini au Qur'ani imeutaja uchawi, basi hao pia wapo katika hali ya makosa. Ikafika wakati mtu anashindwa kufikiri na kuwaza vyema kwamba namna gani atatue shida alizokuwa nazo. Naweza kuzungumzia Qur'ani ni kitabu ambacho kimekuja, tunazungumzia ni 1400 years ago, miaka 1400 iliyopita, yani karne ya saba. Lakini kabla ya karne ya saba kuna vitabu vingine viliwahi kushuka kama Zaburi, kuna vitabu vingine viliwahi kushuka kama Taurati, kuna vitabu vingine viliwahi kushuka kama Injili. Katika kitabu cha Biblia kuna namna na kuna mahala pengi sana ambapo pia wamejaribu kuzungumzia habari za uchawi, kuonyesha ni amali au matendo au mambo ambayo yalikuwepo toka zamani. Kwa mfano tukifuatana mimi na wewe katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 17 mstari ule wa 17. Sura ya 17 mstari wa 17. Kama unaye daftari na kalamu unaweza kuandika ili kusudi twende sawasawa mimi pamoja na wewe. Wafalme wa Pili sura ya 17 mstari wa 17, kuna andiko linasema hivi: wakapitisha watoto wao waume na wake motoni, wakapiga ramli, wakafanya uchawi, wakajiuza nafsi zao wapate kufanya yaliyo maovu machoni pa Bwana hata kumkasirisha. Andiko hili Wafalme wa Pili sura ya 17 mstari wa 17 imetaja vitu viwili muhimu sana. Kitu cha kwanza imetaja ramli, na kitu cha pili imetaja uchawi. Watu wanaofanya uchawi na watu wanaopiga ramli. Sasa hapo unaweza ukajiuliza, kama mpiga ramli au wapiga ramli wanapata mafunzo ya kupiga ramli kutoka ndani ya Qur'an, kama wapiga ramli ni amali au matendo yaliyofundishwa na Qur'an, kama Qur'ani ndio kitabu cha kupiga ramli, hawa walikuwa wanapiga ramli kipindi hicho walipata Qur'ani kutoka wapi? Au Qur'ani gani walikuwa wakiitumia kuweza kupigia ramli? Maana kuna baadhi ya watu wanaamini ya kwamba mpiga ramli hupiga ramli kwa sababu ni mafunzo kutoka ndani ya Qur'ani, au Waislamu wote ndio wanafanya kazi hii ya kupiga ramli. Lakini kwa mujibu wa andiko la Wafalme wa Pili sura ya 17 mstari wa 17 inasema wakawapitisha watoto wao waume na wake motoni wakapiga ramli. Hii ilikuwa ni namna ya uganga wanaofanya. Yaani watoto wale kulipokuwa na shida na matatizo, unakokwa moto, kisha kokwa moto, kisha wanachukuliwa wale watoto wanapitishwa pembeni ya moto, huku wale wataalamu wao wakipiga ramli na kufanya uchawi kujua matatizo ambayo yanawakabili watu wale. Hii ni Biblia, Niliyoitaja ni andiko katika Biblia wala si andiko katika Qur'ani ambalo linathibitisha uwepo wa uchawi. Sasa wewe ndugu yangu ambao kwa sababu tu imani yako si ya Kiislamu unamhamasisha mwenzako, unamwambia unalogwa, unaathiriwa na uchawi kwa sababu unaamini uchawi upo. La maana yake na hawa walikuwa wakiathiriwa zamani vile vile. Lakini pia inakupasa uamini kwamba uadui upo, na kama ni uchawi duniani pia upo, utafute njia ya kuweza kujisaidia au kutatua huo uchawi ambao umekuathiri, uchawi ambao umekuletea shida. Lakini pia sio andiko hilo peke yake ambalo limezungumzia habari za uwepo wa uchawi duniani kabla hata ya Qur'an. Ukisoma Matendo sura ya 8 mstari wa 9, pia kuna andiko Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 9, ninanukuu: na mtu mmoja jina lake Simoni hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule, akiwashangaza watu wa taifa la Wasamaria, akisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa. Andiko hili la Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 9 inamzungumzia mtu mmoja alikuwa akiitwa Simoni zamani sana, zamani kabla ya Qur'ani, zamani kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna mtu mmoja alikuwa jina lake anaitwa Simoni. Mtu huyu alikuwa akifanya uchawi katika mji ule, akiwashangaza watu wa Samaria. Watu wa Samaria walikuwa wakishangazwa kwa uchawi alikuwa anaofanya yule mtu. Alafu yule mtu alikuwa akijigamba mbele zao, akijitangaza na akisema mimi ni mtu mkubwa kwa ule uchawi. Wako watu wanajigamba, uje kuona mtu anakutisha. Kuna watu wanaogopeka katika mataifa, katika maeneo, katika vijiji kwa sababu ya kazi ya uchawi. Basi si kazi hiyo imeanza leo, ilikuwepo toka zamani. Wewe ambaye huamini kwamba kuna uchawi unaweza kuleta athari katika mwili wako, wewe bado uko nje ya fahamu zako. Rejesha fahamu zako na uamini. Na huenda matatizo, shida na mambo yanayokusumbua katika maisha yako yakawa yanasababishwa na uchawi. Kwa kutoamini kwamba uchawi upo duniani, ukashindwa kutafuta matibabu na njia sahihi za kuweza kukusaidia. Ukisoma pia Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 11, inakwambia watu walikuwa wanamsikiliza, maana amewashangaza kwa muda mwingi na uchawi wake. Tena ikafika wakati yule Simoni watu wanamsikiliza, kwa kumsikiliza wengine wanamuogopa, maana uchawi wake, akisema jambo basi kila mtu analikubali. Kila mtu analikubali swala hilo. Lakini uchawi umezungumziwa katika maandiko mengi. Ukisoma pia Ufunuo wa Yohana inasema wala hawakuhutubia uwaji wao wala uchawi wao wala uasherati wao wala wivi wao. Kuna watu walikuwa wakifanya kazi ya uchawi lakini hawakufanya tauba, hawakuhutubia. Ndio maana tunasema kwamba hata mchawi yuko katika dhambi, yupo katika makosa, anachopaswa ni kutubia na kuachana na ile kazi ya uchawi ambayo anaifanya. Kuachana na ile kazi ya uchawi ambayo anaifanya. Ndugu yangu mpenzi mtazamaji, yani habari kuhusiana na uchawi, habari kuhusiana na uchawi ilikuwepo toka zamani. Uchawi na mashaitani na athari zake zilikuwepo toka zamani, wala hazikuanza leo wala hazikuanza jana kama baadhi ya watu wanavyodhani au wanavyofikiri. Tunukuu, tutizame katika zama za Musa. Ukisoma kitabu cha Kutoka, kitabu cha pili cha Musa kinachoitwa Kutoka sura ya 7 kuanzia mstari wa 11, kuna andiko linasema, ndipo Farao naye akawaita wenye akili na wachawi, na hao waganga wa Misri wakafanya vivyo kwa uganga wao, wakawabwaga chini, wakabwaga chini kila mtu fimbo yake, nazo zikawa nyoka, lakini fimbo ya Haruni ikazimeza fimbo zao. Hii inazungumzia tukio la zama za Farao na yani Firauni pamoja na Musa. Musa aliamrishwa na Mungu aende kwa Firauni, aende akawakomboe wana wa Israeli. Alipofika, walipokutana na Farao, Farao hakukubali miujiza ya Musa. Kwa kuwa hakukubali miujiza ya Musa, Farao akawakusanya wachawi. Alipowakusanya wachawi, kisha akawaambia mje mshindane na Musa, kwa sababu Musa amekuja na fimbo, anasema ni miujiza, lakini kiukweli mimi naamini ni uchawi. Ngoja niwalete wachawi. Ngoja niwalete wachawi. Walipofika katika ile kiwanja ambapo ndio kunatengenezwa ushindani baina ya Musa pamoja na wale wachawi, katika hiyo hiyo katika aya 7 inasema huyo Musa alikuwa ni mtu wa miaka 80 umri wake, na Haruni alikuwa ni mtu wa miaka 83. Hapo waliponena na Farao, fimbo ya miujiza ya Haruni. Bwana akanena na Musa na Haruni akawaambia, Farao atakaponena nanyi na kuambia jifanyieni miujiza, ndipo utakapomwambia Haruni, shika fimbo yako uibwage chini mbele ya Farao ili iwe nyoka. Basi Musa na Haruni wakaingia kwa Farao wakafanya hivyo kama Bwana alivyowaambia. Haruni akaibwaga fimbo yake chini mbele ya Farao, mbele ya watumishi wake, ikawa nyoka.
Alipoibwaga ile fimbo ikawa nyoka, basi wakashtuka kwa ile miujiza, na ndipo Farao akawaamrisha na kuwaita wenye akili na wachawi na hao waganga wa Misri, wakafanya vivyo kwa kuibwaga fimbo zao. Wakabwaga chini kila mtu fimbo yake, nazo zikawa nyoka, lakini fimbo ya Haruni ikazimeza fimbo zao. Huu ni uchawi ambao alikuwa anautegemea Firauni pamoja na watu wake. Wamefanya mambo haya ya kichawi mbele za watu kuishangaza jamii. Ndugu yangu mpenzi mtazamaji, hii ni kuonyesha kwamba swala la uchawi lilikuwepo toka zamani, wala halijaanza jana, wala halijaanza juzi, wala halijaanza leo, na liliwaathiri watu wengi sana. Yako mamia ya watu waliathirika na uchawi. Vipi wewe huamini kama uchawi upo? Vipi wewe huamini kama mashaitani wa kijini wapo katika ulimwengu na wanaweza kuleta athari? Hii nimekuletea maalum ili uweze kutambua, uweze kufahamu athari za haya matatizo, namna yanaweza kujitokeza, na kwamba vitu hivi vipo katika ulimwengu na wewe unapaswa kuvitambua, ili mradi ukivitambua viweze kutengeneza protection kwako, yani uweze kutengeneza ulinzi utake kuokoa dhidi ya haya madhila au matatizo ambayo yanakutokea. Lakini sehemu nyingine tutizame, baada ya kuona dalili za uwepo wa uchawi, za uwepo wa majini. Kipindi hiki katika Qur'ani kumeeleza wazi. Ukitazama sura ya pili, Suratul Baqara ya 102, pana aya Mwenyezi Mungu anasema wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Suleiman wama kafara Suleiman walakinna shayatina kafaru yuallimuna an-nasa sihra. Wakafuata yale waliyopata katika ufalme wa Suleiman, wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Suleiman, wakayafuata yale waliopewa na mashaitani katika utawala na ufalme wa Suleiman. Wama kafara Suleiman, lakini hakukufuru yeye Suleiman, walakinna shayatina kafaru, mashetani ndio waliokufuru. Yuallimuna an-nasa sihra, wakiwafundisha watu uchawi. Tena yuallimuna ma yufarriquna bihi baina almar'i wa zawji, wakawafundisha vile ambavyo vinaweza kuwafarakanisha tena mtu na mume wake. Ndugu yangu mpenzi mtazamaji unanifuatilia, nimekwambia kipindi hiki tunazungumzia uchawi kwa mujibu wa Biblia na Qur'ani na suluhisho lake, lengo kukuweka wewe katika mazingira ya kutambua uadui mkubwa uliopo katika ulimwengu na namna ambavyo unaweza kutatua shida na matatizo yanayokukabili yanayotokana na uchawi pamoja na athari zake. Tuangalie baada ya kuhakikisha na kila mmoja kufahamu kama vitu hivi vipo, tuangalie athari zake na madhara yake juu ya uchawi. Madhara yake ni nini? Je, ni uchawi upo tu? Ni kazi tu ambayo mtu anaifanya kisha faida yake anaipata yeye mwenyewe, hakuna madhara, hakuna athari kwa mtu mwingine, mpaka ikafika wakati mtu akaamini ya kuwa ukiamini uchawi ndio utakuletea madhara na usipoamini hutoweza kuletea madhara. Alipotumwa Nabii Isa au Bwana Yesu, miongoni mwa kazi alikuwa akizifanya, sote ni mashuhuda. Ni mashuhuda kupitia maandiko matakatifu, yani maandiko kutoka ndani ya Biblia na hata maandiko kutoka ndani ya Qur'an. Na hasa tukizungumzia Biblia kwamba alipokuja Nabii Isa, kazi kubwa aliyoifanya, mbali na kwamba alikuwa akifikisha ujumbe kwa watu, akihubiri habari njema, akisema tubuni, tubuni na kuiamini Injili, maana ufalme wa Mungu unakaribia, hamjui saa wala siku atakayorudi mwana wa Adam. Mbali na mahubiri yake Bwana Yesu, lakini alifanya kazi ya kuwaponya watu wenye maradhi, watu wenye shida, watu wenye matatizo mbalimbali. Miongoni mwa watu walikuwa wameponywa maradhi ni watu ambao walikuwa na mapepo, mashaitani wa kijini, ambao pia waliponywa kulingana na maradhi yaliyowakabili. Lakini yako maandiko mengine mbalimbali ambayo yanatuthibitishia au yanatuonyeshea madhara ambayo yanaweza kupatikana kwa uchawi au madhara yanaweza kupatikana kutokana na athari za kijini. Kwa mfano, kuna magonjwa yanaitwa kifafa ambayo watu wengi pia yamekuwa yakiwakabili watoto mpaka kwa watu wazima. Ukitazama kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari wa 24 inasema hivi: na habari zake zikaenea katika Shamu yote, wakamletea wote waliokuwa hawawezi, walioshikwa na maradhi mbalimbali na mateso, wenye pepo yani majini, na wenye kifafa, na wenye kupooza yani walio paralyze. Haya yote ni madhara yaliyosababishwa na athari za uchawi pamoja na majini. Ukisoma Mathayo 17 mstari wa 15 inasema, Bwana umrehemu mwanangu kwa kuwa ana kifafa na kuteswa vibaya, maana mara nyingi huanguka motoni na mara nyingi majini. Kuna mtu ambaye alikuwa alienda kwa Bwana Yesu, anaeleza shida na matatizo yanayomkumba mtoto wake. Mtoto wake alikuwa na tatizo la kifafa, lakini kifafa kile kilikuwa kinasababisha anaanguka, na wakati mwingine akipiga kelele, na hata wakati mwingine akipooza, na anajitupa kwenye maji, anajitupa kwenye moto. Tumeona kuna watu wengine akipanda yale mapepo yakimpanda katika mwili wake, anakimbilia barabarani, mwingine anakimbilia porini, mwingine anafanya Vitu ambavyo ni kinyume na hali halisi ya utendaji wa kazi wa maumbile ya mwanadamu. Ukisoma Marko sura ya kwanza mstari 26 inasema yule pepo mchafu. Inasema yule pepo mchafu akamtia kifafa, akalia kwa sauti kuu, kisha akamtoka. Pepo mchafu akamtia kifafa. Pepo mchafu manake ni shaitani wa kijini. Na hapa kuna maana, kuna kitu nataka nikwambie ndugu yangu. Katika Uislamu tuna imani au tunaamini kwamba duniani majini wamegawanyika sehemu mbili katika imani. Kuna majini ambao wao ni majini wabaya na kuna majini ambao wao ni majini wema. Majini wabaya wanakuwa namna gani? Majini wabaya ni majini wanaoleta athari katika kwa wanadamu na ndio maadui wakubwa wanadamu. Majini wema wao hawaumwingii mwanadamu, hawaleti athari kwa mwanadamu, huwezi kuwaona, huwezi kuwasikia, wala huwezi kuhisi uwepo wao kwa sababu wapo duniani wanafanya mishe zao na wakimwabudu na kumtegemea Mola wao. Andiko la kuthibitisha hayo katika vitabu vilivyotangulia ni maandiko mengi katika Biblia yametumia neno pepo mchafu. Pepo mchafu ni vitu viwili. Kitu cha kwanza, pepo akiwa anamaanisha kiumbe ambaye haonekani, anaweza kufanya transmit safari zake hata kutumia upepo, kinyume na mimi na wewe, ndio maana wameitwa mapepo. Lakini uchafu inamaanisha pepo yule mchafu. Inamaanisha kama kuna pepo mchafu, maana yake kuna mapepo ambaye si wachafu na wale huwezi kuwaona, lakini wale wetu wanaosumbua binadamu ndio huitwa mapepo wachafu, yani huitwa mapepo, yani majini wabaya. Wapo katika maisha ya wanadamu. Ukisoma Marko sura ya 9 mstari wa 20 inasema wakamleta kwake, hata alipomuona mara yule pepo alimtia kifafa, naye akaanguka chini akagaagaa akitokwa na povu. Angalia, yule jini alikuwa amemwingia mwili mtu huyu, baada ya kutolewa na Nabii Isa au Bwana Yesu, basi pepo yule mara mtu yule kipovu likatoka. Haya ni maradhi na matatizo makubwa ambayo huwakumba watu. Lakini sio hilo tu, nenda kasome Marko 5 mstari wa 26, nenda kasome Luka sura ya 9 mstari wa 39, nenda kasome Luka sura ya 9 mstari wa 42, utakwenda kujifunza haya mambo ambayo tumeweza kuyasema. Lakini pia angalia kwa madhara mengine makubwa ambayo yanajitokeza mara baada ya mtu kuingiwa na mapepo wachafu au mtu kuingiwa na mashaitani wa kijini. Miongoni mwa madhara ni madhara ambayo huwakumba wanawake. Ukisoma sura ya 9 mstari wa 20 kitabu cha Mathayo, kuna andiko linasema, na tazama mwanamke aliyekuwa na ugonjwa wa kutoka damu muda wa miaka 12 alikuja kwa nyuma akagusa upindo la vazi lake. Naona katika sura ya 9 mstari wa 20, mwanamke mmoja alikuwa na ugonjwa wa kutoka damu muda wa miaka 12, yani over period. Ila huyu ulikuwa muda umezidi. Kuna watu wengine wao sio miaka 12, wao kuna mtu mwingine unakuta ni mwanamke period zake au siku zake anaziona kwa zaidi ya miezi miwili au mitatu mfululizo, au anaziona kwa muda wa siku 20 au zaidi ya hapo, au mwingine period zake zinakata, mwingine maumivu makali wakati wa kuingia katika period, ili mradi sheitani ameattach mwili wake na amemsababishia madhara makubwa. Huyu mwanamke katika zama za Bwana Yesu, yeye alikuwa amezidi, tatizo lake lilikuwa ni kubwa mno, lakini dawa yake ilikuwa nini? Alipokwenda kuligusa vazi la pindo la nguo la Bwana Yesu, kwa sababu ya utukufu na utakatifu na nguvu ya Mungu ambayo Bwana Yesu alikuwa nayo, ikasababisha yule pepo akamtoka, ule uchafu na ule uchawi ukaharibika katika mwili wake, na hatimaye yule mwanamke akaweza kupona. Unaweza kulisoma hili pia katika Marko sura ya 5 mstari wa 26, inasema na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda miaka 12, lakini pia huyu ilikuwa akitokwa na oil over period. Ukisoma 8 mstari wa 44, alikwenda nyuma yake akagusa upindo wa vazi lake, na mara hiyo kutoka damu kwake kulikoma. Na ukisoma pia Mambo ya Walawi sura ya 15, na mwanamke kama akitokwa na damu yake siku nyingi. Yote haya yanaelezea namna ambavyo mtu anaweza kupata madhara makubwa katika mwili, anaweza kupata madhara makubwa katika mwili kutokana na hizi athari za uchawi pamoja na matatizo mbalimbali. Ndugu yangu mpenzi mtazamaji, kama ndo kwanza unanifuatilia, tunaangalia uwepo wa uchawi na athari zake kwa mujibu wa Biblia pamoja na Qur'ani. Kwa mujibu wa Biblia pamoja na Qur'ani. Na tunayatizama haya lengo kuitengeneza jamii na we uweze kuona ya kwamba mambo haya yapo, uchawi hupo na madhara yanajitokeza kwa kila mtu, ujue namna gani unaweza kujiepusha. Na kuna andiko jingine katika Biblia ambalo nataka nikupatie ukalisome vizuri, ugundue kitu kingine kikubwa sana.
Kuna maswali kadha wa kadha ambao watu wengi wamekuwa wakijiuliza, na maswali yenyewe ambayo watu wengi wamekuwa wakijiuliza ni kwa nini wanawake wamekuwa ndio wakianguka mapepo. Ukienda si kanisani, ukienda si katika mijitama ya dua, katika mikutano na sehemu zingine, wanawake wamekuwa ndio watu wenye kuathirika zaidi na mashaitani wa kijini na uchawi. Hili swala pia si la leo wala si la jana. Ukisoma kitabu cha Luka sura ya 8 mstari wa 2 kuna andiko linasema, na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na mapepo wabaya na magonjwa wakaponywa, nao ni Mariamu aitwaye Magdalene aliyekuwa ametokwa na pepo 7. Angalia kupitia andiko hili tunajifunza nini? Kitu cha kwanza, na wanawake kadha wa kadha. Ukisikia kadha wa kadha, maana yake hawana idadi, yani walikuwa wengi. Mara kwa mara wanawake wengi walimwendea Bwana Yesu, walikuwa na maradhi ya kishetani, walikuwa na mapepo, wanawake wengi. Lakini pia hii ni kuonyesha kwamba wanawake ndio wamekuwa wenye kuathirika sana na zaidi. Lakini vile vile anasema kuna mwanamke mmoja aliitwa Mariamu Magdalene ambaye kumbukumbu zake zimeweka katika Biblia. Yeye alikuwa mtu mmoja kichwani mwake amemilikiwa na majini 7. Majini 7 yalikuwa yamemilika katika mwili wake. Hizi ni athari. Ukitizama pia katika maandiko mengine tunaona kuna mtu mmoja wakati Bwana Yesu anapita pembezoni mwa maji mabahari, akatokea mtu mmoja alikuwa amepagawa na pepo, wanasema mfungwa minyororo na ameikata mara nyingi. Mtu yule alikuwa na mapepo wengi, yani majini wengi katika mwili wake, kiasi ya kuwa hata idadi yake haikujulikana. Alipoulizwa ni nani, akasema yeye ni jeshi, kwa maana wako wengi. Hata Nabii Isa akawaamrisha wale mapepo wakamtoka mtu yule, wakaenda wakaingia katika nguruwe, kisha wale nguruwe wakaenda wakajitupa katika maji. Hii ni kuonyesha wazi ya kuwa maradhi haya yatokanayo na athari za majini na uchawi yapo katika jamii, na wanaoathirika ni Waislamu na wasiokuwa Waislamu, maana ni wanadamu. Ndugu yangu mpenzi mtazamaji unanifuatilia katika kipindi hiki, naomba nikuthibitishie wazi ya kuwa kwa ushahidi huu ambao nimeutoa, kwa ushahidi huu ambao nimekuonyesha, ni ushahidi tosha ambao unaweza kukuthibitishia wewe kwamba duniani uchawi upo na mashaitani wa kijini wapo, na hawajaanza leo wala hawajaanza jana, toka zamani. Na usinasibishe Qur'ani na uchawi, usinasibishe Qur'ani na majini, ukamuona kama Muislamu ndio mtu ambaye anahusika na majini au Muislamu ndio mtu ambaye anahusika na uchawi. Unapotizama uchawi, tizama kama janga au uadui mkubwa ulioko duniani. Unapotizama mashetani wa kijini, tizama kama matatizo ambayo yapo katika ulimwengu na yalikuwepo toka zamani, wala ya kuanza jana, wala ya kuanza juzi, wala ya kuanza leo, kama baadhi ya watu ambavyo wanavyofikiri. Ukiligundua hilo, basi utatengeneza njia sahihi za wewe kujiepusha na matatizo haya ili yasiweze kukufikia au ili unapokuwa naye yaweze kukuondoka. Ndugu yangu mpenzi mtazamaji, nirudi katika uhalisia. Nitakumalizia kipindi changu, nirudi katika uhalisia ili kukuonyesha tu ya kwamba matatizo wengi yamewakabili. Miongoni mwetu au miongoni mwenu wako ambao wameathiriwa na majini, na hawa sasa katika uhalisia huko hivi, mchawi anapofanya uchawi, anapokuja kukutupia ni ishara ya sehemu ya uadui. Mchawi anaweza kuwa na uadui na wewe. Unaweza kuuliza uadui unatokana na kitu gani? Uadui unaweza ukaja kwa jambo lolote lile. Angalia katika kisa cha Nabii Yusufu. Nabii Yusufu alipata uadui kutoka kwa ndugu zake. Sababu kubwa ya uadui, wale watu ndugu zake Yusuf anasema, inna Yusufa wa akhuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu usbatan inna abana la fi dhalalin mubin. Hakika Yusuf na ndugu yake Binyamin au Benjamin wanapendwa sana na baba kuliko sisi, na hali sisi ni jeshi la watu wengi, ni jeshi la watoto, tuko takriban 10, tuna nguvu na uwezo mkubwa na ni watoto wakubwa, lakini baba yetu Nabii Yakob anawapenda sana watoto wake wawili. Chuki iliingia kwa sababu tu walikuwa wametofautiana mama, wamechangia baba mmoja. Kwa hiyo kwa sababu ya mapenzi basi kukapatikana uadui, na hivyo unaweza kufanyiwa uchawi na mchawi ukatupiwa sheitani wa kijini kwa sababu tu wewe unapendwa kuliko yeye. Na ndio maana ni mara nyingi sana utaona mke amekwenda kwa mganga, amekwenda kumtupia mke mwenzio majini, amekwenda kumtupia mke mwenzio uchawi apate kuteseka. Unaweza ukaathiriwa na uchawi kwa sababu tu wewe una neema ya mtoto, umepata mtoto, kuna mwenzako hajapenda wewe uwe na mtoto, au watoto wako wanakuhudumia, ukaathiriwa. Unaweza ukaathiriwa mtoto wako na uchawi kwa sababu mtoto wako ana perform vizuri shuleni, mtoto wako akaathiriwa na uchawi na asiwezi kusoma shuleni. Unaweza ukaathiriwa na uchawi wewe kwa sababu mwili wako uko vizuri, una afya, unafanya kazi, unapata riziki, basi ukaathiriwa uwe na maradhi na uteseke, pesa zako zimalize katika matibabu. Unaweza ukaathiriwa na uchawi wa nuksi. Uchawi wa nuksi.
Ukakuathiri wewe, ili mradi tu usifanikiwe katika maisha yako, usifanikiwe katika mambo yako. Unaweza kuathiriwa na uchawi kama wewe ni mtoto wa kike, usipate mume, ili mradi uishi maisha ya kudhalilika katika dunia. Maana hakuna neema nzuri kwa mwanamke kama kupata mume anemfaa, anempenda na kumjali na kumthamini, na mwanamke na mwanamume kupata mke mwema mzuri anemjali na kumthamini na kumpenda, wote kwa pamoja wakaiunganisha maisha, wakajenga, wakaishi katika mapenzi, wakapata na familia. Mtume anasema ad-dunya mataa, dunia ni starehe kubwa sana, lakini wa khairu mataiha mra'atan salih, lakini bora ya starehe katika dunia ni kumpata mke aliyekuwa mwema. Lakini ili wewe uipate starehe hii lazima umpate mke aliyekuwa mwema na mke ampate mume aliyekuwa mwema. Sasa mchawi anaweza kutia chuki zake, ushari zake, mume asipate mke na mke asipate mume. Qur'ani inasema wayata'allamuna ma yufarriquna bihi baina almar'i wa zawji, bali watu walijifunza hata mambo ambayo si tu yanaweza kufanya mke asiolewe na mume asioe, bali yanaweza kumfanya wale walioana wakaweza kuachana. Ndio utajikuta wewe una hasira za mara kwa mara, mnachukiana ghafla na mke wako, mapenzi yamepungua, upendo umetoweka, heshima hakuna, ni kukasirikiana, ni kujibiana hovyo. Kumbe sheitani ameshakamata nafasi katika nyumba ile na ameshaleta athari. Na kitu kingine usichokifahamu ndugu yangu ni kwamba sheitani wa kijini ama mchawi anaweza kuleta athari hata katika nyumba yako, ili mradi amani ikosekane. Ni mara ngapi katika familia hakuna amani, watoto wanaota ndoto mbaya, shari zimeendelea, hakuna baraka, hakuna kheri katika nyumba, maradhi kila kukicha, huyu akiamka anaumwa na kiuno, huyu akiamka anaumwa na mgongo, huyu akiamka anaumwa na miguu, huyu akiamka macho yake, huyu akienda katika biashara hafanikiwi. Kwa nini? Kwa sababu ya sheitani ametia nafasi katika namna ile. Lakini kitu kingine pia, mashaitani hawa na uchawi huu unaweza kusababisha maradhi ambayo wewe maradhi yale yatakukumba utakapokwenda hospitali, madaktari watakupima, watakwambia huna kitu. Ni mara ngapi? Ni mara ngapi mtu ana tatizo la uzazi, hapati mtoto, amekwenda hospitali anaambiwa huna matatizo, otherwise mwisho tu labda ambiwe mirija yako ya uzazi imeziba, kisha akatibiwa akasafishwa, lakini bado hakuna. Ni mara ngapi mtu amesumbuliwa na tumbo kaenda hospitali kisha akaambiwa huna tatizo? Ni mara ngapi mtu amekuwa na mgongo, kiuno, homa mara kwa mara na isiyo na damu, akaenda hospitali akaambiwa hakuna. Hizi zinasababishwa na athari za uchawi pamoja na majini, yani mapepo wachafu. Lakini pia mashaitani wana uwezo wa kukubambika magonjwa ya kichawi, magonjwa ambayo yakaonekana hospitali lakini yakakosa dawa. Kwa mfano, mashaitani na uchawi wanaweza kutia hata ugonjwa wa HIV, human immunity virus, magonjwa la ukimwi, na ukaenda kupima usionekana ukawa na dalili zote za ukimwi, lakini ukienda hospitali unaambiwa huna tatizo la aina yoyote. Lakini pia anaweza kutia hata maradhi yanayoonekana hospitali, kisha wao wakayafanya maradhi yale yasiweze kutibika. Unasumbuliwa na sukari, unasumbuliwa na vidonda vya tumbo, unasumbuliwa na mgongo, unasumbuliwa na kiuno, unasumbuliwa na kichwa, unasumbuliwa na uzazi. Ukienda hospitalini unaambiwa tatizo hili hapa, alafu kisha ukirudi nyumbani unajitibia, hakuna mafanikio, huwezi kuyapata. Haya yote yanasababishwa na athari za uchawi pamoja na majini, wanaweza kusababisha katika mwili wako. Kwa kumalizia, naomba nikutajie dalili kadhaa ambazo dalili hizi, kupitia dalili hizi basi wewe ukijiona una dalili hizi ujue kabisa moja kwa moja wewe hauko salama na umeathiriwa na moja katika shari hizi, yani mashaitani, yani uchawi ambao ni mashaitani wa kibinadamu wanaoshirikiana na mashaitani wa kijini au majini wenyewe, yani mapepo wachafu. Dalili hizi zimegawanyika katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni kwenye upande wa maradhi, yani kuumwa. Unaweza kujikuta unaumwa mara kwa mara, na maradhi haya huwa ni maradhi ya ajabu. Ajabu yake ni kuwa unaumwa, for example, mtu anaumwa na kichwa upande mmoja, kichwa kinamuuma sana upande mmoja, atatumia dawa lakini hatopona. Au kichwa kinamuuma upande wa kulia au upande wa kushoto, nyuma, mbele au katikati hapa katika utosi. Au maradhi haya inawezekana unaumwa maradhi ya kawaida, lakini dawa unazozitumia wenzako wanapona, wewe unatumia dawa hauponi. Maradhi haya unaenda kujitibia hospitali, daktari anakwambia huna tatizo. Au unaondoka na matatizo fulani, unakwenda hospitali, daktari baada ya vipimo yeye anaona tatizo jingine, sio lile ambalo wewe linakusumbua. Unatibiwa tatizo lile linakwisha, lakini hili bado lipo na wala haliondoki. Hizo ni dalili za athari za maradhi ya kishetani. Wengi wao huwa wanaumwa, akienda hospitali daktari anamwambia huna tatizo la aina yoyote, au tatizo linaonekana jingine kabisa. Ukijiona hivyo una dalili hizo, fahamu ya kwamba wewe umeathirika na athari za mashaitani wa kijini ama uchawi. Lakini sehemu ya pili ya dalili hizi ni zile dalili ambazo zinahusiana na ndoto. Unakuwa unaota ndoto zenye kero, Unakuwa unaota ndoto zenye kusumbua katika usiku. Kuna mwingine anaota ng'ombe mweusi, unamuota ng'ombe mweusi mara kwa mara, ni ishara ya uchawi. Kuna mwingine huota nyoka, ni ishara ya uchawi pia, nyoka akiwa mweusi, au huota nyoka wa rangi nyingine yote. Mwingine huota nyoka anamuuma. Kuna mwingine yeye ndoto zake mara nyingi huota makaburini, ndoto zake mwingine yeye huota watu waliokufa anazungumza nao. Kuna mwingine yeye huota ndoto ya matukio ambayo hayajatokea kisha baadaye yanatokea matukio yale. Kuna mwingine yeye ambaye huota ndoto kwenye mafanikio makubwa sana, lakini mambo yake bado yake katika hali ya chini mno. Kuna mwingine huota ndoto akiwa porini anapambana na wanyama wakali. Kuna mwingine huota ndoto akiwa anapaa hewani, yani anapaa hewani. Lakini kuna mwingine yeye huota ndoto, katika hizo ndoto akiwa anafanya jimai, yani tendo la ndoa, mwanamke anaota anafanya na mwanamume au mwanamume anaota anafanya na mwanamke. Na kuna mwingine yani ndoto ile mradi ndoto zile za kero, zile za kusumbua, ndoto ambazo zinakuumiza kichwa. Lakini pia kuna mwingine yeye haoti kabisa, yani atalala akiamka hakumbuki ndoto aliyoiota, au anaweza kuota kisha ndoto ile akaisahau. Hizo zote ni dalili na athari za mtu mwenye athari za majini na uchawi. Dalili zingine za kawaida zipo katika hali ya kuhisi mahala popote umekaa unahisi kuna vitu vinatembea katika mwili wako. Hii ni dalili ya kwamba umeathirika na uchawi au mashaitani wa kijini. Lakini kuna wakati unahisi mwili wako unatetemeka katika sehemu ya viungo vyako, inawezekana katika sehemu ya paja, inawezekana katika kiuno, mgongo au mabega, kifua au sehemu yote inatikisika. Basi hii ni dalili nyingine yenye ile kuonyesha kwamba una athari za mashaitani wa kijini pamoja na uchawi. Dalili nyingine ni kuhisi jicho lako linatikisika mara kwa mara, yani jicho lako linacheza moja kulia ama kushoto. Hii ni dalili nyingine ya kuthibitisha athari za kishaitani, majini pamoja na uchawi zimekukabili. Lakini pia dalili zingine kwa kumalizia, ndugu yangu, ni mikosi na nuksi kuandamana na wewe, yani wewe kupata mikosi katika ndoa, kuwa na mikosi katika biashara, kuwa na mikosi katika mafanikio yako na mambo mengine mbalimbali. Nuksi hizi kuambatana na wewe, kuvunjika mahusiano yako bila sababu za msingi, mikosi mbalimbali, kupoteza bahati zako mbalimbali. Hayo yote ni mambo ambayo yanaweza kukukumba ukahisi ni hali ya kawaida, kufeli na kushindwa katika interview, kufukuzwa kazi, kugombana na watu mara kwa mara. Kuna mambo mengi mno na dalili nyingi ambazo tunaweza tukazizungumza, lakini tusiweze kumaliza kwa sababu kipindi chetu ni kipindi cha muda mfupi sana. Naomba tosheka na haya. Kuna njia mbili za muhimu sana za kuweza kukusaidia, hili ndio nimalize nalo. Njia mbili za muhimu zitakazokusaidia wewe kuyatatua haya yote, ikiwa umeshaamini yapo na ukajigundua kwamba wewe ni mmoja katika wahanga ya watu walioathirika na mambo haya, basi njia za kutatua ziko namna mbili. Njia ya kwanza ni kutumia nguvu ya Mungu direct, yani moja kwa moja kwa kumuomba Mwenyezi Mungu. Kama yeye Nabii Isa au Bwana Yesu aliweza kuwaponya watu maradhi kwa kuamrisha mapepo ondoka, kwa sababu alikuwa na nguvu, natural power ya Mungu. Yani Mungu alikuwa amekwisha mpa ruksa kwamba yeye ana uwezo kukemea chochote, ana uwezo kusema chochote na kikawa. Na ndio maana aliweza kufanya hata kutengeneza ndege wa udongo, kisha yule ndege baada ya kumpulizia roho ndege akawa hai. Aliweza kumfanya aliyekufa akafufuka, aliweza kumponya mwenye maradhi, aliweza kuwaponya watu wenye magonjwa ya asili, wenye matatizo, vilema na waliokuwa vipofu, na wakaweza kupona kwa sababu ile nguvu. Kwa kitu cha kwanza ni wewe kushirikiana na Mungu kwa kumwomba Mwenyezi Mungu dhidi ya matatizo hayo. Katika Uislamu tunasema ni kufanyiwa dua, yani ufanyiwe dua hayo matatizo yanayokukabili yakaweza kukuondoka kabisa. Kama ni shaitani ukafanyiwa visomo na dua ikaweza kuondoka. Kama ni nyumba yako, wengine nyumba zao wanataka kuuza lakini haziuziki, wengine nyumba zao za wapangaji lakini wanashindwa kuwaleta wapangaji kwa sababu mateso hupatikana katika nyumba au wasifanikiwe, wengine ni maeneo yao ya biashara. Basi visomo na dua vinahitajika sana kuweza kuyatatua haya, maana ndio kitu cha kwanza cha pekee ambacho kina uwezo kuondosha kabisa mambo haya yakaweza kutoweka katika maisha yako, ukaweza kupona hata yawe ni matatizo ya miaka mingi. Utachukulia mfano, huyu mtu alikuwa ameteseka kwa miaka mingi, ana mashetani wengi katika mwili wake, lakini kwa siku moja tu basi wale mapepo waliweza kumtoka. Lakini ukimwangalia Maria Magdalene ambaye yeye alikuwa na pepo saba, yani majini saba walimsumbua kwa miaka mingi, lakini siku moja tu waliweza kupona kwa nguvu ya Mungu kupitia Nabii Isa au Bwana Yesu. Lakini wengine walikuwa, mwingine yule ambaye alikuwa miaka 12 over period zake, yani damu zake na damu inamtoka tu, kwa siku moja tu kushika vazi la upinde la Bwana Yesu aliweza kupona. Maanake ni nguvu ya imani inatakiwa itumike, ambaye ni visomo pamoja na dua. Lakini jambo la Pili ni kutumia asbabi au sababu, yani dawa ambazo Mungu ametia miujiza yake ndani, ambaye miujiza ile imeweza kutumika kwa sababu ya kuweza kuwasaidia watu. Ukitizama katika maandiko ya vitabu vilivyotangulia utagundua amri ilitoka. Kuna watu katika zamani kabisa katika Biblia walikuwa wanapokwenda kuwatibia watu wanawapaka mafuta ili kuweza kuwaponya. Hii haimaanishi kama mafuta ni dawa, ila mafuta ni sababu ya dawa. Hivyo kupitia yale mafuta imekuwa ni dawa muhimu sana. Cha msingi ni kujua ni dawa gani ambayo ni nzuri inaweza kukusaidia wewe kuweza kupambana na dawa hizi. Ziko dawa za miti, ziko dawa za mafuta, ziko dawa za namna mbalimbali unaweza kutumia. Ziko dawa za kunywa, ziko dawa za kukoga, ziko dawa za kufusha. Na wakati mwingine katika kipindi kingine endelevu nitakuja kuletea ushahidi wa maandiko kutoka ndani ya Biblia ambayo maandiko yale yanathibitisha uwepo wa dawa za kufusha kwa mtu mwenye matatizo ya kishaitani, au uwepo wa dawa za kunywa au dawa za kukoga au za kupaka kwa mtu mwenye athari na matatizo ya kishaitani. Yote atakuja kuyazungumza kwa wakati mwingine. Cha msingi zingatia haya ambayo nimekupa, zingatia haya ambayo nimefanyia kazi. Inshallah ulikuwa nami muda wote katika kipindi hiki cha athari za uchawi na majini kupitia kwa mujibu wa Biblia na Qur'ani. Jina langu ninaitwa Dr. Hudi Hudi. Ukitaka kunitafuta kwa swali, hoja ama rai kwa namna mbalimbali, nambari yangu ya simu inapita chini ya screen yako hapo, nayo ni 0657 990 471. Lakini ukurasa wangu wa Facebook kwa jina la Dr. Hudi Hudi, Instagram vile vile unaweza ukanipata. Inshallah Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi. Kama na swali utaniuliza kupitia hapo. Asante.